Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Boss Guy TV, awali yote niseme karibu sana kwenye channel ya Kibingwa ambayo inakupa updated info mbalimbali za macelebrity hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Awali yote ningependa kukumbusha jambo moja tu, kama utakuwa hujalifanya mpaka sasa hivi, ni kubonyeza alama ya subscribe iliyokuwa chini ya video hii. Yani chini ya video hii kuna mahali pameandikwa neno subscribe. Ukibonyeza hapo itakuja alama ya kengele. Baada ya kubonyeza alama ya kengele utakuwa umetisha sana mdau wangu wa nguvu, kwani utakuwa umejiunga na familia ya Boss Guy TV na kuweza kupata update zetu info mbalimbali kila siku zinazojiri hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla, hususan zinazohusu macelebrity wakubwa kabisa katika vyombo mbalimbali, tasnia mbalimbali za filamu, michezo, burudani na hata masuala ya kijamii. Lakini niseme tu kwamba kama usha subscribe YouTube channel yetu hii ya Boss Guy TV, niseme asante sana. Lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu hii, tafadhali unaweza ukabonyeza alama ya button hapo chini iliyoandikwa neno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, na ukibonyeza basi naweza kusema kwamba asante sana mdau wangu wa nguvu. Na bila kupoteza wakati, ndugu mpenzi mtazamaji wa Boss Guy TV, wahenga walishai kusema kwamba kama kuna sehemu kuna moshi unavuka, basi ujue chini yake kuna moto. Na haya imejidhihirisha hivi leo tu, ambapo siku ya jana mwanadada mrembo kabisa kutoka kwenye lebo ya kali kabisa ya muziki hapa nchini Tanzania, WCB, anayekwenda kwa jina la Zuchu, ambaye ama kwa hakika anafanya poa sana sasa kwenye tasnia ya music industry hapa nchini. Kumbuke bwana, mwanadada Zuchu kumekuwa na skendo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikimhusisha na bosi wake wa WCB mtu mzima Diamond Platnumz, kwamba huenda wakawa na mahusiano ya siri siri. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanataka kujua nini hasa kinaendelea miongoni mwa wasanii hao ambao wanafanya poa zaidi kwa sasa kwa nyimbo yao ya Litawachoma na pamoja na nyimbo yao kali kabisa ya Cheche. Bwana, mwanadada Zuchu hakutaka kumuunya maneno mengi kuhusiana na skendo ambayo imekuwa ikiendelea sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kutoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, msanii nguli kabisa huyu Afrika Mashariki na Kati kwa sasa, na ni hatari zaidi kwani kumbuke ni kwa sana anafanya kolabo kubwa sana duniani na mwanadada mkubwa kutoka Marekani Alicia Keys. Bwana Zuchu amefunguka kwa baada ya muda mrefu kuwa na sintofahamu ambayo ilikuwa ikiendelea, hatimaye Zuchu avunja ukimya kuhusiana kudeti na mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, msanii wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Zuhura Kopa almaarufu Zuchu amekanusha vikali skendo ya kutoka kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz, na wala haishi mjengoni kwa Diamond Platnumz kama wengi wanavyosema kwamba Zuchu anaishi mjengoni kwa jengo la kifahari la Diamond Platnumz ambavyo watu wamekuwa wakisema. Hii imekuja baada ya watu kuona ukaribu wao na jinsi ambavyo bosi wake huyo anavyotumia nguvu nyingi kupromoti tofauti na wasanii wengine alionao kwenye WCB. Bwana, ikumbuke tu kwamba Zuchu ni msanii mpya kwenye lebo ya WCB, hivyo watu wasiwe na sintofahamu kwamba kwa nini Diamond Platnumz anapromote kwa nguvu. Hapana, huyu ni msanii mpya wa WCB, kwa hivyo ni haki ya mtu mzima Diamond Platnumz kumpromote jinsi awezavyo ili aweze kufika mbali zaidi. Lakini hali hii imeweza kujenga sintofahamu miongoni mwa washabiki alilopokea kwamba mwanadada Zuchu Zuhura Kopa huyu kuweza kuhusishwa kutoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini yeye mwenyewe jana Zuhura Zuchu huyu mwanadada ambaye anafanya poa sana ameweza amekanusha vikali skendo hii na kusema kwamba hapana, Diamond Platnumz ni bosi wake na wapo tu kwa ajili ya kazi na wala hawahusiani na masuala yoyote yale yanayohusiana na masuala ya kimapenzi. Kwa hiyo watu wawe watulivu, watulie, wanasubiri kazi nyingi kutoka kwao na sio vinginevyo kabisa. Bwana, basi kama umesha subscribe YouTube channel yetu hii, niseme asante sana, na pia usisahau kuwa upata updated info mbalimbali za macelebrity hapa nchini. Asante sana.